Kitu ambacho kipo kwenye kumsifu na kumwabudu Mungu kunamweka mtu huru kwenye kifungo cha hila. Kuna watu wanaenda magerezani si kwa sababu wamekosea, ni hila tu za shetani zilisababisha akaingia kwenye shida fulani. Kuna watu leo wamepata shida kwenye familia zao kwa sababu kuna hila imeingia kwao. Kuna mtu aliingiza hila ndio shida ikaingia. Kuna watu wameacha kazi au wamefukuzwa kazi kwa sababu ya hila. Hila tu ikaingia, akaambiwa ameiba hela, akafungwa gerezani, au mwingine akaachishwa kazi. Kwa hiyo amebaki tu na maisha magumu, anateseka, anahangaika, anaenda huku na huku, anatafuta nini, kwa sababu hajajua kwamba hiyo ni hila. Kuna hila duniani na huwezi kuzikwepa. Kama huwezi kuzikwepa hila, zipo. Hila zipo makazini, hila zipo kwenye huduma, hila zipo kwenye biashara, hila zipo kwenye maisha yako ya kawaida kabisa. Useme mimi sitaki shida. Kuna watu hataki shida, hataki kujaribu vitu, anasema mimi sitaki maumivu, sitaki kuingia hasara kwenye biashara, siwezi kufanya huduma, mimi sitaki maumivu, sitaki kuumizwa. Sawa, hutaki kuumizwa, hii dunia yenyewe ndio iko hivyo hivyo. Duniani mnao ziki, lakini jipeni moyo, acha kuogopa. Mungu amekujalia vitu vya kufanya hapa duniani, fanya. Sasa kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu unaweza kuondoka kwenye vifungo vya hila. Unaweza kutoka kwenye vifungo vya hila. Yaweza kuwa umeokoka kabisa, lakini kuna hila imekuja kwako. Sasa kupitia kusifu na kuabudu, si kuomba. Wakati mwingine hata kuomba unashindwa. Unasema unataka uombe, unaona mawazo yanakuja magumu, inakuja shida, yanakuja mtu alivyokutenda. Lakini kupitia kusifu na kuabudu katika roho na kweli, kwa kumaanisha umejitakasa, umeweka mambo yako vizuri kwa mzee wa siku, unamwambia haleluya, usifiwe Yesu. Hata kwenye shida hii usifiwe, usifiwe. Nakwambia hivi, unaondoka kwenye kifungo cha hila. Sikwambia hadithi, soma kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 mpaka 26. Tutasoma hapo tuona habari ya watumishi wa Mungu hawa. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Yaani wakati jamaa wanafanya hiki kitendo, asema marokole haya na Makristo haya mashamba kweli yamefungwa, yanaimba hapa, anatupigia kelele. Hebu nyamazeni kwenye gereza, nyamazeni, nyamazeni nyinyi watumishi. Tunawafahamu mnahubiriki kule nje, lakini mnapigia watu kelele gerezani. Nyinyi mnafahamu gerezani. Kama hujawahi kufika gerezani, basi tembelea hata wafungwa siku moja. Mwambie mkuu wa gereza niingize gerezani kidogo nione hali ya hewa huko. Unaona tunajifunza mambo labda kama hujawahi kupata shida yoyote kuingia magerezani. Gerezani wamefungwa pingu, lakini haya majamaa yanamsifu Mungu pale gerezani kwenye kifungo cha hila. Kwa sababu wamemtangaza Yesu, wamesema habari za Yesu. Watu wanaogopa kuhubiri injili leo, wanaogopa kusema kweli leo watachukiwa, wanaogopa kusema kweli leo watu watakimbia. Mtabembelezana na mtashangaa jehanamu mnaingia. Watu waliosema kweli ya Mungu wakasimama, walivyosimama watu wakakasirika huko, wakakasirika wakaweka ndani. Walivyoweka ndani majamaa yakasema hapa mtindo ni mmoja, tutamsifu Bwana hata kama tuna maumivu. Kwa sababu kuwekwa gerezani rafiki, wamkini mijeledi imepigwa ya kutosha, umesukumwa sukumwa vya kutosha, umepigwa makofi ya kutosha, umepigwa mijeledi ya kutosha, maumivu, badala ya kuguza magovi, najua Mungu mimi nakuacha kabisa, kama ndio utumishi wenyewe ndio huu. Mungu mimi nakuacha kabisa, mimi naacha kukutumikia, naacha kukuimbia, naacha kuhubiri nyumba kwa nyumba, naacha kuona wapendwa, naacha kujitoa kanisani kabisa, usafi wenyewe na kwanza naacha, mimi wananionea, mimi sijafanya alafu wananisingizia, kuanzia leo sitaki. Lakini majamaa akasema hakuna, Bwana Bwana ni Bwana wa mabwana, tutamsifu gerezani. Lakini katika kumsifu, ghafla, mstari wa 26, pakawa na tetemeko kuu la nchi, mtikisiko. Nyinyi mnafahamu tetemeko likipita hapa sasa hivi hapa mtanisikiliza wote hapa. Kama mmewahi kusikia tetemeko, na wengine tunaona kwenye video, tunaona kwenye ma TV vile ambavyo matetemeko yanaharibu nyumba za watu, yanaangusha nyumba za watu, yanaharibu miundombinu, yanateketeza vitu vingi. Tetemeko likaingia ghafla. Mnafahamu tetemeko? Watumishi wa Mungu hapo gerezani, hata misingi ya gereza ikatikisika. Sasa wakati wanamsifu Mungu, Wakati wanamsifu Mungu, ghafla tetemeko likaingia. Na lilivyoingia, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Na nani anafahamu pingu? Pingu ile wanaofunga maaskari wanatembea nayo barabarani, pingu. Asante mzee wangu. Naomba uniambie pingu, ukitikisa pingu kidogo inakufanyia nini? Inakukaza zaidi. Ukijifanya mjuaji inazidi kukaza zaidi. Sasa nataka nikutolea mfano kupitia hiyo pingu. Sasa hizi pingu ambazo zilikuwa zimewafunga, mikatale iliyokuwa imewafunga, ghafla ikalegea. Hiyo ni sayansi gani? Hiyo ni kitu gani? Mimi siwezi kujua. Ghafla ikalegea. Si tu yote, wa jamaa wale ikalegea. Maana yake kama imelegea unaweza kufanyaje? Maana yake kwa tafsiri nyingine ikafunguka. Ilivyofunguka wakawa huru kupitia kumsifu nani? Kumsifu Mungu kwenye shida katikati. Yamkini hapa anakuambia hauna hamu ya kuomba, lakini maajabu yaliyopo kwenye kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, ukitulia vizuri na kuhakikisha kabisa kuna vifungo vinakuachia. Narudia tena, ukimsifu Mungu katika roho na kweli, ukatulia vizuri, ukamsifu Mungu ukatulia, ukaweka mambo yako pembeni, na wakati wa kumsifu Mungu usiwaze kuibiwa simu, usiwaze kuibiwa mkoba. Weka mkoba wako nyumbani, njoo hapa tumsifu nani? Mungu, na tumwabudu Mungu. Acha maringoringo. Hii dunia haitakutia huruma. Dunia haina huruma na wewe hata kidogo. Narudia tena, shetani hana huruma na wewe hata kidogo. Na hiyo hali ulionayo, shetani hata kuhurumia, kwa sababu wewe ni mtu maarufu sana. Utakandamizwa na utakandamizwa na utakandamizwa. Haihitaji huruma. Acha kulialia, nenda mbele za Mungu wako kimkakati. Nenda kamsifu Mungu. Umesema Mungu, sasa kama nimeomba na ngoja nikakusifu. Si nimesikia habari zako za kukusifu. Tumeona habari za watu wengine tena. Zile pingu zikaachia. Na ukisoma habari za chini pale, mpaka walitoka gerezani na yule mfungwa aliamua kumpa Yesu maisha yake. Mnafahamu ile story ya Paulo na Sila, vile ambavyo walifungwa gerezani. Mnafahamu ukisoma chini pale, kwa sababu hatuna muda. Kwa hiyo katika kusifu na kuabudu kunaweza kuachia vifungo ambavyo vimekufunga kwenye maisha yako. Viwe vifungo vya hila, viwe vifungo vya kusingiziwa, umeambiwa si kitu gani, huwa na uhakika kabisa. Ukiwa na msifu Mungu na kumwabudu Mungu, hivyo vifungo vitakuachia.